Watching Godrex TV.
Mtazamaji wa Godrex TV, karibu katika kipindi cha tathmini yetu. Leo tutakuwa na mada kuhusiana na historia ya Bibi Titi Mohamed, lakini pia utakuwa na mimi Godfrey Msinjili, lakini pia utakuwa na Mgaya Zuberi, lakini pia utakuwa na Kulusumu Rashidi, tuweze kujadili masuala mbalimbali aliyofanya mwanamke huyu shupavu Bibi Titi Mohamed.
Keep watching Godrex TV.
Kama nilivyokwisha kuambia kwamba leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na historia ya Bibi Titi Mohamed. Tukianza na hapa Madam Kulusumu. Leo natamani kujua huyu Bibi Titi Mohamed yeye ni nani hasa katika historia ya Tanzania?
Naam. Bibi Titi Mohamed kwanza ni mzawa halali wa jiji la Dar es Salaam ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1926 na amejikita katika siasa akiwa na umri wa miaka 28. Kweli ni kijana mdogo sana katika siasa. Na tumeona katika historia kadi yake ya chama cha TANU imekuwa ni kadi nambari 16 na kadi nambari 15 ilikuwa ni kadi ya marehemu mume wake. Kwa hiyo Bibi Titi Mohamed aliingizwa katika chama cha TANU huko mwaka 1954 akiwa ameshikwa mkono na mtu anaitwa Snyder Prantan ambaye alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa chama cha TANU kwa lengo la kupambania ukombozi wa Afrika hasa kwa Watanganyika kwa wakati huo. Na alimuasa sana aanzishe kikundi cha wanawake, kwani tunaamini kama katika maendeleo ya taifa au maendeleo ya mtu mmoja nyuma yake lazima awepo mwanamke. Na mwanamke anaweza asishike mtutu wa risasi kupambana, lakini akawa na silaha katika ulimi wake na ukaleta mabadiliko ama maafa katika jamii. Kwa hiyo aliaswa na Snyder kwamba aasishe kikundi hicho cha wanawake, na kikundi hivyo vilikuwa ni vikundi kama kilikuwa kinaitwa Bomba Kabisa na kikundi kama Egyptian. Hivi vilikuwa ni vikundi viwili vya taarabu ambavyo vilitumika katika tungo zake na shilingi zilizokuwa zinapatikana pale kupeleka gurudumu la chama cha TANU mbele.
Asante sana. Vipi kwa upande wako Mgaya Zuberi kuhusiana na historia ya mwanamke huyu shupavu Bibi Titi Mohamed?
Naam, tunapomzungumzia Bibi Titi Mohamed katika historia ya Tanzania, ni mwanamke ambaye ana historia kubwa sana katika nchi hii kwa sababu yeye kwanza ni mwanamke wa kwanza kuingia katika chama cha TANU kwa kipindi hiki ambapo kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi. Alifanya makubwa sana katika chama, lakini kikubwa ni kwamba yeye ni mwanamke ambaye aliweza kuwahamasisha watu waweze kuingia katika chama kile, kutembea katika mikoa mbalimbali pamoja akiwa na jopo la wanaume. Lakini historia inatuambia kwamba kipindi hiko Bibi Titi anafuatwa katika familia yake, nyumbani kwake. Haikuwa jambo rahisi kwa Bibi Titi kuingia katika chama kwa sababu mara kwanza mumewe alikataa mkewe asiingie katika chama, lakini baadhi ya viongozi kwa kipindi hicho walilazimisha sana Bibi Titi aweze kuingia katika chama kile kwa sababu alikuwa na fani ya kuimba, na ndio maana mpaka leo hii tunapozungumzia Chama cha Mapinduzi basi huwezi ukazikosa ngoma mbalimbali zilikuwa zinatumbuiza hususan katika kipindi kile cha uchaguzi. Lakini yote hayo yalitokana na Bibi Titi. Alihamasisha sana wanawake waweze kuingia katika chama, lakini si wanawake tu, na baadhi ya wanaume kuona kwamba kumbe tunaweza, Waafrika tunaweza. Bibi Titi yeye ndiye alisababisha hayo, na mpaka leo hii tunaona katika chama kuna nyanja mbalimbali za wanawake, na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Mama Samia Suluhu Hassan naye ni mwanamke, lakini hakuanzia hapo, ilianzia huko tangu kipindi cha Bibi Titi Mohamed. Kwa hiyo historia yake ni kubwa sana katika nchi hii.
Asante sana kwa mtazamo wako na kutupa namna gani unamjua Bibi Titi Mohamed. Lakini pia katika harakati za kupambania uhuru changamoto hazikosekani. Sana tamani kufahamu ni zipi changamoto ambazo alikumbana nazo Bibi Titi Mohamed. Tukianza kwako Kulusumu Rashid.
Naam, kwa changamoto alizokumbana nazo Bibi Titi Mohamed ambaye kwa sasa ni marehemu, kwanza ilivyofika nyota yake ilianza kung'aa tokea mwaka 54 kama nilivyosema hapo awali, na nyota yake ilianza kufifia mnamo mwaka 1969 ambapo alihukumiwa ama alituhumiwa kama mhaini kwa maana ya kutaka kupindua serikali iliyokuwepo madarakani kwa muda huo, na kati ya watu 7 alikuwa ni mwanamke peke yake kwa wakati huo, na ilipopinduka mwaka uliofuatia alifungwa kwa kuhukumiwa kesi kifungo cha maisha kwa kosa hilo la uhaini. Katika mwaka 1972 Bibi Titi Mohamed alipewa mdhamana ama msamaha wa rais aliyekuwa madarakani kwa muda huo ambao alikuwa ni hayati Benjamin Julius Kambarage Nyerere kwa wakati huo. Kwa hiyo maisha yake baada ya kutoka gerezani yalikuwa ni maisha ya upweke, kwani alilaaniwa na marafiki zake.
Historia yake katika chama na kutajwa kwake kukapungua. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliishi na mali zake zote alizotafuta zilitaifishwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameishi kwa maisha ya upweke, hana mtu, jamii imemsusa, yani dunia tuseme ilimuelemea kwa muda huo. Ambapo hata mume wake ambaye alikuwa ni faraja kwake, lakini pia naye alikuwa kinyume na yeye. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Mimi naamini kwamba mwanamke anayeandaa moto jukwaani mara zote huunguzwa na watu waliomzunguka karibu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimpata Bibi Titi Mohamed na ilimpa kama hali ya sonona katika moyo wake, kwa sababu ni mwanamke na anahitaji faraja katika jamii, anahitaji faraja kwa watu wake wa karibu, lakini wote wameenda kinyume na yeye. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo aliipata na dunia kumuona ni mtu wa ajabu, ni msaliti naweza nikasema.
Asante kwa maoni hayo ambayo umetupa na kutuelezea changamoto alizopitia mwanamama huyu katika kuhakikisha anaipambania nchi yake, lakini akutana na changamoto. Kwako Mgaya Zuberi, tuambie wewe unafikiri ni changamoto zipi ambazo alizipitia mwanamama huyu Bibi Titi Mohamed?
Halikuwa jambo rahisi kwa mwanamke kwa kipindi hicho kuingia katika kundi la wanaume, ya tuseme kwenye chama kile, kwa sababu ilikuwa ni kundi tu la wanaume. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi hata kidogo, lakini ukiacha tu na jambo la kuingia katika chama, lakini walikuwa wanatumia muda mwingi sana kutembea katika maeneo mbalimbali. Walikuwa wanatembea kwa miguu kipindi hicho, hakuna usafiri. Na pia sehemu ambapo utaenda, uwezo wa kuwashawishi watu halikuwa jambo dogo kwamba kufika tu, tofauti na siku hizi kwamba watu wanaona katika mitandao mbalimbali ya kijamii vitu fulani, kwao hakuna zile changamoto. Lakini kwa kipindi hicho unaenda, watu wanaweza hata kwa kukimbia, huyu naye vipi, wanaweza kusema kwamba huyu amechanganyikiwa, yani bado wanakuwa hawakuelewi. Yani inatakiwa kidogo mtu mchukue pale, mkae shura, umpe darasa.
Keep watching Godrex TV.